Guys, watu wangu wa nguvu, huku mko salama popote mlipo. Leo niko na mgeni hapa anaitwa Christine, awaeleze zaidi kwa sababu amenitembelea leo. Karibu sana dada yangu.
Asante sana Rose. Mimi kwa majina naitwa Christine, niko single, niko nina search. Niko 35 years old, I'm a mother of two, na mmoja ako 13, mwingine ako 12, mwingine ako 9. Alafu sasa tuliachana na bwana yangu, sahii niko na 6 years since tuachane na yeye, pia aka move on. Na niko kwa hii show ya Rose kutafuta mwanaume kuanzia 39 up to 40, mwanaume mcha Mungu, mwanaume mwenye atanipenda na huyu mtoto mmoja, mwanaume mwenye ako stable, mwenye anajua kupenda na mimi pia nitampenda, mwanaume mwenye anafanya kazi.
Umetoka kaunti gani?
Natoka sehemu za Western.
Western.
Yes.
Na mwanaume mwenye una search anafaa kuwa, unajua kuna zile qualifications zenye nasikianga wengine sana wana mention like unasema nataka hivi ama nataka hivi, vitu kama hizo.
Okay, mimi naweza taka mwanaume kuanzia Mjaluo, Mkikuyu na Mkisii.
Kisii Hizo kabila zote.
Mkamba.
Kati ya tribe zote ni tribe gani Western? Ni Kamba peke yake, Wakamba.
Yes, Mkamba.
Hizo zingine ziko sawa. Miaka umesema
Kuanzia 39 to 40.
40, 39 na 40.
Yeah.
Na ukipata mtu ako ushago, anataka mwende mkaishi ushago, vitu kama hizo.
Ushago siwezi kwa sababu mimi ninafanya kazi hapa Nairobi.
Unafanya kazi hapa Nairobi. So unatafuta mtu mwenye ako within tu Nairobi.
Yes, within Nairobi.
Okay, kwa hivyo watu wangu mnasikia, hapa tuko na rafiki yangu anatafuta mtu na ako serious, amewaelezea. Umesema mtoto mmoja ama wawili?
Niko na wawili lakini mwingine ako na baba yake, sasa niko na mmoja.
Eh. Oh, so umebaki na mmoja.
Yes.
Kwa hivyo watu wangu, kama kuna mtu ako hapo nje anatafuta bibi, mtu mwenye ako serious. Na niliwaambia hapa, mi nafanyanga vitu genuine, sitaki watu wa kutuchezea. Sitakangi mtu mwenye anakuja kucheza na feelings za mtu. We kama uko serious, wacha tu. Kama uko serious unaweza kuja. Kama unajua uko 39 to 40. Christine yako kazi, yeye anafanya kazi yake. Na unasikia kuna watoto wawili. Mtoto mmoja alibaki na baba yake. Kwa hivyo yeye amebaki na mtoto mmoja, ako na mtoto mmoja. Mtoto mwenyewe ako nyumbani ama uko na yeye hapa Nairobi?
Ako nyumbani.
Mtoto ako nyumbani. So in case uolewe, unamwacha kwa wazazi wako ama unaenda na yeye kwako?
Na nataka mtu mwenye atanipenda na huyo mtoto na apende huyo mtoto kama mtoto wake na akuwe responsible na huyo mtoto kwa sababu huyo bado ni mdogo sana, hawezi rudi kwa baba yake.
Ehe. Kuna wengine wanasemanga mimi hata nikipata mtu watoto wangu wako sawa wakiwa na mama yangu, ama mimi nikipata mtu tunaenda pamoja na mtoto wangu. Hiyo ndio nilikuwa nauliza. Unajua hata mtu akikuoa anaulizanga, anauliza, oh, ukipata mtu nini, tukipatana, wengine wanasema nikipata mtu nitaacha mtoto wako, mimi sitaenda na yeye. Mwingine anasema nikipata mtu nitaenda na yeye. Hata wanaume wako hivyo. Sasa juu umesema uko na mtoto, ukioleka leo, tuseme umepata mtu leo, unaenda na yeye kwako, ndio?
Nitaenda na huyo mtoto kwa sababu mimi sina ati mamangu mwenye atanikalia na huyo mtoto.
Ehe.
Mimi wazazi wangu wote walikufa, kwa hivyo huyo mtoto anakaa na my nephew.
Yeah. Kwa wakati unafanya kazi hapa.
Sasa hapa Nairobi nakaa kwa my sister in law, natoka kwake nikienda kazi.
Oh. Kwa hivyo watu wangu mnasikia, niliwaambia watu ni wengi wale wako serious. Watu ni wengi wale wako serious, kuna wale wako outside Kenya, kuna wale wako Kenya. Na tunatakanga watu serious. Na niliwaambia mimi hapa tunafanya registration. Tafadhali. Mimi niliona wakati nilikuwa naifanya bila registration, watu walikuwa wanamcheza sana.
Watu walikuwa wanachezea sana. Wengine walikuwa wanakuja tu, nasikia mtu anakuja siku mbili ni mchezo tu. Lakini once walianza kuregister, nimepata watu serious wengi sana. Wengi sana, wale watu wako serious. So kama unatafuta mtu, naekanga namba yangu pale, unaweza ukanipigia kama unatafuta bibi, kama unatafuta bwana, kama unatafuta mtu mwenye ako serious. Unaweza ukachukua namba yangu pale, unipigie simu, nitakuunganisha na mtu mwenye ako serious, wale wanatafuta ndoa. Tunajua sawa ndoa, tunajua ndoa zinajengwa na Mungu. Tunajua bibi mzuri hutoka kwa Mungu na pia bwana mzuri hutoka kwa Mungu. Lakini hii platform inafanya watu kupatana kwa urahisi, inaunganisha watu. Inakuwa rahisi wewe kupata mtu na mwenzako kupata mtu. Kwa sababu ni sawa, lakini unaona saa zingine kuna vile hauwezi jua ni nani ako serious, ni nani ako serious. Watu wanauliza mbona unafanya, mbona? Hapana, nafanya kwa sababu nadeal na wale watu wako serious. Huku nje sawa, wanaume ni wengi na pia wanawake ni wengi. Lakini kupata mtu mwenye ako serious, ati anataka kusettle down, ni ngumu sana. Wengine unapatanga mtu ako serious, but ni mchezo tu. Wengi wanakuwa tu na mchezo, wanaanza kuchezea watu, na ni makosa sana kuchezea feelings za mtu. Saa zile anahitaji mtu, wewe unakuja kumchezea. Hii inakuwa makosa kubwa sana. That's why niliambia watu tutakuwa tuna register. Tukisha register, then mtu mwenye tunakuunganisha na yeye ni mtu mwenye tunajua, ni mtu mwenye pia yeye ameregister. That means huyo mtu lazima akuwe serious. Ndio maana mnaona tunafuatilia na tunafuatilia kwa utaratibu. In case of anything, tuko na video za huyo mtu, tuko na picha zake, tuko na kila kitu yake. Unaona, tuko na details zake. So in case of anything, tunaweza tukakufuatilia. Na si eti mkikosana na mtu, hiyo nayo ni nini? Kama mmekosa kusikizana, kuna chances. Unaweza ukachukua huyo wa kwanza, kama mmesikizana huyo pia kuna mwingine na mwingine na mwingine. Kati ya watu kama watano, ukikosa mtu mmoja kati ya watu kama watano, that means pia unaweza kuwa na, yani, I mean unachagua sana ama unaweza kuwa na kasoro pia, eh? Inalingana, lakini si eti ni huyo mmoja tu, si lazima kuwe huyo mmoja. Si lazima akuwe huyo mmoja ndio uregister na upewe huyo mmoja, hapana. Kuna chance ingine na ingine na ingine na ingine na ingine. Unapata mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Kwa hivyo, kama wewe uko pale na unahitaji mtu, unashindwa utaanzia wapi. Kitu ingine niliwaambia, si watu wote nawekanga kwa kamera, hapana. Si watu wote naweka hapa kwa kamera. Ni yule mtu mwenyewe anataka kuwekwa. Na once umewekwa, enyewe ina maana uko very single. Hauna mambo mingi kwa sababu kama mtu anajua ako single, ako very single, eh? Ndio unaonanga mtu anajileta kwa kamera kwa sababu anajua hakuna mtu atacomplain kando, kwa sababu wengi wanaogopa kwa sababu labda mtu ako na mtu mwingine kando. Kitu ingine inafanya wasi watu wote wawekwe kwa kamera. Tu wengine unaona ni watu wamekomaa, tuko na watoto. Siku hizi kila kitu imekuwa kwa mtandao. Inaonekananga ikiwa jambo ya aibu sana saa zingine kama maybe watoto wako ni wakubwa, kwa sababu niko na kama na wa mwingine ako baba mwingine na mama mwingine pia wako mpaka na wajukuu, ni watu wamekomaa. Unaona? So kama watu kama watu huwezi waweka kwa mtandao. Kuwekwa kwa mtandao inaweka kwa kupenda kwako, kwa mapenzi yako, haulazimishwi. Kama unataka private, hakuna shida, si tuko ready pale, tukufanyie vitu zako kwa private, nikuunganishe na huyo mwenye unataka, lakini bado unafanyanga follow up kwa sababu sitaki mtu aende akachezewe na mwenzake kama mtu hakukuwa serious. Lakini kati ya wale wote wenye wameshikana shikana ni watu wako serious. Ni watu wako serious na bado wanaendelea na life yao. Wengine wameanza relationship ndio wajuane zaidi, ndio wajitokeze. Kwa sababu huwezi ukapatana na mtu leo na muende na mkuje tena mseme mmepatana, yani mmeoana, hapana. Ni process, ndoa ni process. Lazima ujue mwenzako na yeye akujue, ajue unapenda nini, haupendi, tabia yako. Lazima ajue background yako. Kwa hivyo ndio maana unaona tunafuatilia, hatufuatilii juu tunataka kuwafuata sana.
Tunataka kujua ukweli. Unaona? Lakini mimi niko 100% once umeregister, huwezi toa pesa yako kama uko serious. Lazima utoe pesa yako ukiwa serious. Kwa hivyo kama kuna mtu ako pale ako willing, dada yangu ako hapa, Christine, anatafuta mtu mature, mtu mwenye ako serious. Mtu mwenye ako serious, ako na watoto wawili, lakini amesema mmoja ndiye ako na hiyo mwingine baba yake alimchukua. Kwa hivyo kama unahitaji Christine, umchukue bado na mtoto wake. Huwezi mpenda tena ukose kupenda mtoto. Unajua sometimes ukipenda mtu lazima upende mpaka mtoto wake. Hiyo nayo ndio inaitangwa love. Unaona? Kama unapenda mtu na unachukia mtoto, that means hata yeye humpendi. Hiyo nayo haiwezi kuwa love. So kama kuna mtu ako pale 39 years ama 40 years anahitaji mtu, Christine yako hapa, unaweza ukanipigia simu kwa sababu siwezi nikaweka namba ya mtu kwa public, kwa sababu watu wengine walikuwa wanauliza mbona uweki namba yake. Sasa nawezaje kuweka namba ya mtu kwa public ili hali we mwenyewe huwezi taka yako iwekwe? Unapigiwa na kila mtu dunia mzima. Hapana. Kama mtu anahitaji Christine, unaweza ukani inbox nikupe namba yake, muendelee kuchat na yeye. Si kama kuna kitu ungependa kuongelelea, kuna kitu ungependa kuongezea?
Kitu yenye ningependa kuongezea, but mimi nashukuru tu Rose kwa sababu umekuwa msaada wa watu wengi, unasaidia watu wengi, ukiwa mmoja wao. Na naambia wale wengine wenye wako pale nje pia wakutafute na watapata usaidizi kutoka kwako. Ni hiyo tu, asante.
Asante. Kwa hivyo mmesikia, kama uko hapa uko single, ungependa kupata mtu, unaweza ukachukua namba yangu hapa. Ukipiga uone maybe line iko busy kwa inatumika sana, unaweza ukani inbox maybe WhatsApp ama kwa message, unaweza ukaniandikia message pale, useme wewe uko hivi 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 na unahitaji hivi, ama unaweza niambia nikupigie baadaye, alafu basi tutawasiliana. Kwa hivyo watu wangu, asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you.